Ndugu zangu, awali ya yote naomba niwakaribishe katika mkutano huu wa leo ambao kwa mara ya kwanza kabisa unawakutanisha wanahabari na TALGWU kwa maana ya Chama cha Wafanyakazi wa Serikali za Mitaa Tanzania. Lengo kuu ni kutoa taarifa ya utekelezaji wa shughuli za taasisi yetu kwa kipindi cha miezi 6, yaani kuanzia Januari hadi mwezi Juni 2022. Huu ni utaratibu mpya kabisa tuliouanza, ambapo kama chama tutakuwa tunakutana na nyinyi wanahabari ili nanyi mpate fursa ya kuchukua taarifa na kuwapelekea wanachama wetu na wananchi kwa ujumla ili waweze kujua TALGWU ni nini, inafanya shughuli gani na imefanikiwa katika masuala gani katika kutetea haki na maslahi ya wafanyakazi waliopo chini ya mamlaka za serikali za mitaa na taasisi nyinginezo ambapo tunawawakilisha. Ndugu wanahabari wenzangu, kwanza kabisa ningependa ifahamike kwamba TALGWU ni chama cha wafanyakazi wa serikali za mitaa Tanzania ambacho kilianza rasmi kazi zake mnamo mwaka 1996 na kimesajiliwa chini ya sheria ya vyama vya wafanyakazi namba 10 mwaka 1998 na kilipewa nambari ya usajili namba 10 tarehe 15 mwezi wa 9 mwaka 2000. Hivyo TALGWU inaunganisha wafanyakazi waliopo chini ya mamlaka za serikali za mitaa kama nilivyotoka kusema awali na taasisi nyingine, ambapo hadi kufikia mwezi Juni mwaka 2022 tulikuwa na jumla ya wanachama 74,234 nchi nzima. Kwa kifupi, TALGWU inasimamia na kutetea ajira na ujira wa wafanyakazi kwa maana ya wanachama wake kwa kuzingatia sheria, kanuni, taratibu na miongozo mbalimbali ya kazi. Kwa maneno mengine, naweza nikasema kwamba TALGWU ni daraja kati ya mwajiri na mfanyakazi, kwa maana sisi kama chama tunaamini hakuna haki bila wajibu. Hivyo TALGWU tunahimiza uwajibikaji mahala pa kazi kwa kuwataka wanachama wetu kutekeleza majukumu yao ipasavyo kwa kutoa huduma bora kwa wananchi ili kuleta tija. Ndugu waandishi wa habari, kama chama cha wafanyakazi, shughuli zetu tunazofanya zinaongozwa na mpango mkakati wa miaka 5 ambao ulikuwa mwaka 2018 na unakamilika mwaka huu 2022, ambao tulijiwekea malengo matano na tunayatekeleza ipasavyo. Niseme kwa kiasi kikubwa TALGWU imefanikiwa sana kupitia malengo tuliyojiwekea, ambapo imepelekea sisi kuwa chama bora, imara na chenye nguvu katika kutetea haki na maslahi ya wafanyakazi. Kupitia mpango mkakati huo tumefanikiwa katika mambo yafuatayo. Kwanza kabisa, tumefanikiwa kuboresha mifumo ya utendaji katika taasisi yetu, ambapo chama kimeweka watendaji mahiri wenye weledi katika masuala ya vyama vya wafanyakazi katika mikoa yetu yote iliyopo Tanzania bara na idara zote zilizopo. Aidha, chama kimeanzisha ofisi za wilaya ili kusogeza huduma karibu zaidi na wanachama, ambapo tunaamini kule wilayani ndipo na katika matawi yetu ndipo kulipo na wanachama wetu. Hivyo tumesogeza huduma zaidi karibu na wanachama. Aidha, kupitia mpango mkakati huo tumefanikiwa katika kusimamia na kutetea kesi za wanachama, ambapo chama kimejipambanua na kuweka mawakili katika ofisi za makao makuu, mawakili wa kanda pamoja na kutumia mawakili wa nje katika kusimamia kesi za wanachama wetu. Suala lingine tulilofanikiwa kupitia mpango mkakati huu wa miaka 5 ambao unakamilika mwaka huu 2022 ni kutoa elimu na mafunzo kwa wanachama wetu, ambapo pamoja na kufanya ziara za mara kwa mara matawini, kusikiliza kero na changamoto zinazowakabili wanachama na kufanikiwa kuzitatua na vile vile kuzipeleka katika mamlaka husika ili zipatiwe ufumbuzi. Aidha, tumefanikiwa kuishauri serikali katika kufanya maboresho ya miundo mbalimbali ya utumishi ya kada mbalimbali pamoja na kufanikiwa katika kurejesha watumishi wa elimu ya darasa la 7. Hivyo kupitia haya ni machache tu ambayo naweza nikazungumza ambayo tumefanikiwa kupitia mpango mkakati wetu, lakini kuna mengi mengi ambayo tumefanikiwa kupitia mpango mkakati huu. Ndugu wanahabari wenzangu, sasa naomba nizungumzie utekelezaji wa shughuli za chama chetu na mafanikio tuliyopata kwa kipindi cha Januari hadi mwezi Juni 2022 kwa kuzingatia bajeti ya chama iliyopitishwa na kikao cha Baraza Kuu la Taifa. Moja ya haki za msingi za wanachama wetu ni kuwakilishwa na chama dhidi ya mwajiri wake pamoja na haki ya yeye kujitetea dhidi ya mwajiri huyo kwa mashtaka yoyote dhidi yake kama ilivyofafanuliwa katika katiba yetu ya chama ibara ya 241 ya katiba ya chama tolewa mwaka 2016. Kwa maana hiyo, jukumu kubwa la chama ni kuwakilisha na kuwatetea wanachama wetu pindi wanapofikishwa mahakamani kwa makosa ya jinai wanaotumiwa wakiwa wanatimiza majukumu yao kama watumishi. Hivyo hadi kufikia mwezi Juni 2022 tulikuwa na jumla ya kesi 140.
Katika kesi hizi mawakili wa chama walikuwa wanasimamia kesi 100, mawakili wa nje walisimamia kesi 13 na rufaa zilizopo Tume ya Utumishi wa Umma ni 27. Aidha, chama kiliandaa utetezi kwa watumishi 12 waliokuwa wamepewa mashtaka na waajiri wao. Hivyo kati ya kesi hizi 140 ambazo nimetoka kuzizungumza, ambazo tulikuwa nazo kwa kipindi cha Januari hadi mwezi Juni 2022, kesi zilizoisha zilikuwa ni 39. Sisi kama chama tumefanikiwa kusimamia vizuri na kushinda kesi 35 na kesi 5 ndio tunazoweza kusema tumeshindwa. Hivyo kwa TALGWU kushinda kesi nyingi za wanachama kiasi hiki ni ushahidi tosha kwamba tunatekeleza jukumu la kuhakikisha haki inatendeka kwa wanachama wetu katika hatua za awali wakati mtuhumiwa anakamatwa. Chama chetu huhakikisha mwanachama anapata haki ya kuwasiliana na viongozi wa chama kwa maana ya TALGWU au wakili wa chama. Kama nilivyoeleza awali kwamba tuna mawakili wa makao makuu katika kanda na tunatumia pia mawakili wa nje. Aidha, kunakuwa na uwepo wa ndugu, jamaa, rafiki au wakili pindi unapoanza kusikiliza kuandika maelezo ya onyo, yani caution statement, ambao mara nyingi huwasilishwa mahakamani ili maelezo hayo yatumike kama ushahidi na upande wa jamhuri. Hivyo tunatekeleza jambo hili vizuri, na ndio maana basi katika kusimamia swala hili tumefanikiwa kwa kiasi kikubwa sana kuweza kushinda kesi za wanachama. Aidha, kazi hii kubwa inayofanywa na chama ni kupitia mawakili walioajiriwa na chama waliopo makao makuu na katika kada pamoja na mawakili wa nje. Labda hapa niseme kidogo kwamba chama chetu hakitetei wafanyakazi wazembe, lakini sisi tunachohakikisha ni kwamba haki inatendeka kwa mwanachama wetu katika zile hatua zote za kushughulikia mashauri ya wafanyakazi, basi yule mwanachama wetu ambaye ni mtumishi apate kutendewa haki. Ikitokea tumeshindwa kesi, maana yake basi haki pia imetendeka kwa mwanachama wetu huyo, alistahili kushindwa hiyo kesi. Lakini kwa zile zote ambazo tumeshinda, kama nilivyotoka kueleza awali, ni kwamba mwanachama huyo haki haikutendeka, na ndio maana sisi kama chama tumeweza kusimamia na kushinda. Ndugu waandishi wa habari, katika kipindi cha Januari hadi Juni 2022, TALGWU ilikuwa na jukumu jingine kubwa la kushughulikia haki na stahiki za wanachama ambazo kimsingi zipo kwa mujibu wa sheria ya utumishi wa umma na kanuni zake. Hivyo TALGWU inajivunia kuona serikali imetekeleza maombi yetu katika maeneo yafuatayo. Haya ni maeneo ambayo tulikaa tukazungumza na serikali, lakini hatimaye ikatekeleza katika kipindi hiko husika ambacho nimekieleza. Kwanza kabisa ni upandishwaji wa vyeo na mishahara. Kwa muda mrefu tulikuwa tukiishawishi serikali kutimiza takwa la kisheria na kanuni la kuwapandisha madaraja ya watumishi wa umma. Hadi sasa swala hili limetekelezwa kwa 100%, ambapo watumishi waliokuwa wamekwama kwa zaidi ya miaka 6 bila kupanda daraja wameshapandishwa. Hivyo serikali iliidhinisha ikama na bajeti tatu ya mwaka 2019, 2020, 2021 na 2022. Na utekelezaji huu umefanyika kwa kipindi cha mwezi Mei, Juni na Julai 2022, na katika utekelezaji huo jumla ya watumishi 56,000 wamepandishwa mishahara. Hivyo tunaishukuru sana serikali katika hili, imesikiliza maombi yetu na hatimaye imetekeleza, kwa hiyo kwa kipindi hiko cha miezi 6. Suala lingine ni malipo ya malimbikizo ya mishahara. Ndugu zangu, TALGWU kwa kushirikiana na wadau mbalimbali tulitumia fursa ya kuishauri serikali juu ya malipo ya malimbikizo ya mishahara yaliyokuwa yanadaiwa na watumishi wa umma, na serikali ilianza kulipa malimbikizo ya mishahara ya watumishi hao kwa kutekeleza jambo hilo. Kwa kipindi cha miezi 4, yani Aprili hadi Julai, jumla ya shilingi bilioni 90.7 za malimbikizo ya mishahara zililipwa kwa watumishi 65,391 wa umma ambao wengi wao ni wanachama wetu. Hivyo katika jambo hili vile vile tunapenda sana kuishukuru serikali kwa kutekeleza swala hili. Swala lingine ni kwa upande wa utawala bora. Siku za nyuma wanasiasa walikuwa wakitumia vyombo vya habari na majukwaa mbalimbali katika mikutano ya hadhara kutoa matamko ya kuwadhalilisha watumishi wa umma ambao wengi ni wanachama wetu. Wanasiasa hao walitumia majukwaa hayo kuwafukuza au kuwasimamisha kazi wakati wao sio mamlaka za ajira za watumishi hao wa umma. Hivyo TALGWU ilikemea vitendo hivyo kwa nguvu zote ambavyo vinadhalilisha, vinapoteza hadhi na utu wa mfanyakazi na ni kinyume na utawala bora. Tunaishukuru sana serikali ilisikiliza ombi letu hili na kilio cha muda mrefu cha wanachama wetu, na ambapo mpaka sasa maelekezo yalitolewa na mpaka sasa vitendo hivi havipo na havisikiki kabisa. Hivyo tunapenda sana kuishukuru serikali inayoongozwa na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan Kwa kutekeleza ipasavyo jambo hili, kwa sababu ilikuwa ni kero na inadhalilisha sana utu wa mfanyakazi. Ndugu waandishi wa habari, pamoja na mafanikio hayo niliyoyaeleza, lakini naomba nizungumzie kidogo suala la nyongeza ya mishahara ambalo hivi karibuni mliona chama chetu kwa kushirikiana na TUCTA jinsi ilivyolishughulikia kwa kukutana na serikali. Labda niseme ni kweli usiofichika kwamba wanachama wetu ambao ni wahanga wakubwa katika suala hili bado wana manunguniko, na sisi TALGWU kama wasemaji wao hatujaridhika kabisa kwa jinsi nyongeza mishahara ilivyofanyika. Ila naomba niwatoe hofu wanachama wetu ambao kiukweli bado wana manunguniko makubwa kwamba suala hili linashughulikiwa na chama kwa kushirikiana na shirikisho la vyama huru vya wafanyakazi Tanzania, yaani TUCTA. Aidha, naomba nizungumzie suala la tozo ambalo limekuwa na ni malalamiko makubwa kwa upande wa wanachama wetu. Ndugu waandishi wa habari, suala la tozo za kibenki lililoanza kutekelezwa hivi karibuni linawaathiri sana wanachama wetu. Ikumbukwe kwamba watumishi wa umma kila mwezi wanalipa kodi kwa kukatwa katika mishahara yao. Lakini sasa kuanza kutekelezwa kwa tozo ya serikali kwa miamala ya kutoa na kuhamisha fedha katika benki inafanya mtumishi wa umma kutozwa zaidi ya mara mbili katika pato lake la mwezi mmoja. Ili kupunguza kadhia hii kwa wanachama wetu, tunaiomba serikali kufanya mabadiliko katika sheria ya tozo za miamala ya kibenki ili kuepuka malipo mara mbili katika mishahara wa mtumishi wa umma, kwani ni kuzidi kumbebesha mzigo na kumkandamiza mfanyakazi ukizingatia mishahara wanayopata haikidhi mahitaji yao ya kila siku pamoja na familia zao. Hivyo tunaiomba sana serikali kuangalia upya jambo hili na ikiwezekana basi waondoe swala hili ili kumpunguzia mzigo mfanyakazi.